Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na darasa letu la kitabu chetu Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya Ramadhani. Leo tupo na kikao chetu cha sita, kikao ambacho kinasema kikao chetu cha saba, taujihatuhu sallallahu alayhi wasallama bijtinabi almufattirati au almuftirati, mwelekezo wa Mtume alayhi salatu wassalam kunako kujiepusha au kujiweka mbali na vitu vinavyoharibu swaumu. Anasema mtunzi wa kitabu kwamba Allah kasema, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr, kuleni na mnywe hadi pale utakapokubainikieni uzi mweupe kunako uzi mweusi wakati wa alfajiri. Bimaana uzi mweupe wanakusudia alfajiri ya pili, alfajr sadiq, na uzi mweusi wanakusudia alfajiri ya kwanza, bimaana alfajru alkadhib. Huyu uzi mweupe ambao ndio alfajiri ya ukweli, bimaana ndio wakati wa mtu kujizuia kila kitu ambacho kinaharibu swaumu. Na huyu uzi mweusi bimaana ni wakati unakuwa bado ungaliki mtu unaweza ukaendelea kutumia vyako vya kutumia mpaka pale takapobainika alfajiri ya kweli. Kwa hiyo kwa nini kaleta hii aya? Hii aya mtunzi ameitumia kutuonesha wakati ambao inabidi Muislamu ujiweke mbali na vitu vyenye kuharibu swaumu, ambapo ni mchana mzima kuanzia mwanzo wa alfajiri ya ukweli mpaka kuzama kwa jua. Ujiweke mbali na kila kitu ambacho chaweza haribu swaumu. Akastadili na hadithi ya Shaddad ibn Aus akisema, marartu ma Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi 18 khalat min Ramadan, kwamba nimepita pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam tariki 18 za Ramadhan. Fa absara rajula yahtajimu, akamuona kijana mmoja yuko anafanya hijama, kuumikwa, kuondolewa damu chafu. Faqala Rasulullah, Mtume alayhi salatu wasallam akasema, aftara alhajimu walmahjumu, amefuturu huyu mwenye kufanya kitendo hiki cha kumtoa mwenzake damu chafu, na huyu anayetolewa damu pia naye kafuturu. Hadithi amepokea Imamu Ad-Darimi, yani hadithi iliyokuwa sahih. Kile ambacho kinachozungumziwa aidha kinachokusudiwa ndani ya hii hadithi tutakiona hapo mbele kidogo, au kwa haya ambayo yanayokwenda kufuatia. Kwa hiyo ndugu zangu au ndugu yangu mja mwema, tajannabil muftirati fi Ramadhana, jiweke mbali na vitu vyenye kuharibu swaumu ndani ya Ramadhani. Wa fi kulli sawmin tasumuhu, Pia sio Ramadhani tu, kwenye kila swaumu ambao unayoswaumu jiweke mbali na vitu vyote ambavyo vinaharibu swaumu, iwe swaumu ya faradhi, iwe swaumu ya sunna, jiweke mbali na vitu vyenye kuharibu swaumu. Lakini ihtamma bisiyami Ramadhana fala tata'ammad shay'an min almuftirat, ila jihitamu sana na swaumu ya Ramadhani, usikusudii kitu chochote ambacho kinaharibu swaumu, usitumii kitu chochote ambacho kinachoharibu swaumu kwa kusudi. Wa hadhihi almuftirati hi, na hivi vitu ambavyo vinaharibu swaumu ni hivi vifuatavyo. Shekhe cha kwanza anakitaja alhijama, kuumikwa, kuondolewa damu chafu, kama ilivyokuja kwenye hadithi ambayo tuliyoitaja hapo kabla, hadithi ya Shaddad ibn Aus. Shekhe anasema hivi: walakin idha kanat alhijamatu bilalati, ikiwa hijama inatumiwa vyombo vya kisasa, aparei, na vipo leo vyombo ambavyo vinatumiwa katika hijama, sio kama zamani walivyokuwa wanatumia hijama, wanamchana mtu kisha labda wanachukua pembe la ng'ombe ndipo wanavuta damu ile. La, kwa sasa vipo vyombo ambavyo vinavyotumiwa, kuna vifaa vya kisasa ambavyo vinatumiwa kwa kufanya hijama. Haya, fa innahu yuftiru almahjumu faqat wala yuftiru alhajim. Kwenye hali kama hiyo ambapo tumetumia vifaa, ambaye saumu yake inaharibika ni yule anayetolewa damu peke yake, ama yule ambaye anaifanya kazi ya hijama kwa kutumia vifaa, yeye damu saumu yake yeye haiharibiki. Kwa nini? Li'annahu lam yubashir bifamihi massa dami, kwa sababu hakuvuta ile damu kwa kutumia mdomo wake. Zamani ilikuwa mtu unamchanja afu unaweka mdomo pale pale mahala alipochanja, mtu anaweka mdomo kisha anavuta ile damu chafu. Haya masala ya kutokwa damu aidha kuharibika swaumu kwa kufanya hijama ni masala ambayo yako na mitazamo tofauti kati ya wana wa ilmu. Kauli ya jumhur, wanazuoni wengi wameona kwamba vile hijama haiharibu swaumu, kuondolewa damu chafu hakuharibu swaumu. Iwe ni mwenye kufanya ile kazi swaumu yake haiharibiki, iwe ni mwenye kufanyiwa ile kazi pia swaumu yake haiharibiki. Na wakasema wanazuoni kwamba hii hadithi ambayo tuko nayo ni mansukhu, bimaana imefutwa. Hii hadithi imefutwa. Ipo hadithi ya Ibn Abbas, Allah amridhie, amepokea Imam al-Bukhari akisema kwamba ihtajama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa huwa saim, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amefanya hijama na hali ya kuwa ameswaumu. Amefanya hijama na hali ya kuwa ameswaumu. Na wengine baadhi ya wanazuoni akiwemo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, akiwemo Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawzi, akiwemo Sheikh Ibn Baz, akiwemo Sheikh Ibn Uthaymeen na wengine wakaona kwamba vile hijama inaharibu swaumu. Hijama inaharibu swaumu, ukienda kutolewa ile damu chafu swaumu yako inaharibika. Wallahu aalam, pale ambapo nafsi yetu inamili kwayo Inamili katika kauli ya jumhuri kwamba hijama haiharibu swaumu. Kama jinsi tunavyoona, na mtunzi wa kitabu pia amekwenda katika mtazamo wa kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba hijama inaharibu swaumu. Huu ndio mtazamo aliochukua mtunzi wa kitabu, Allah jazahullahu khaira. Lakini nafsi yetu inamili katika upande wa pili wa kuonesha kwamba vile hijama haiharibu swaumu. Hijama haiharibu swaumu, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Jambo la pili, mtunzi wa kitabu akasema sahbu dammi alkathir min albadani kadami litabarru'i bihi, kuchota damu, kwenda kutoa damu nyingi, unaenda kupana damu, ikachotwa damu kwenye mwili, kama mfano damu ya kujitolea. Kuna mtu labda anahitaji kuongezwa damu, ukaenda wakutoe damu ili wamuongezee. Fa innahu mulhaqun bilhijamati fayuftiru bihi, hii damu nayo pia inapewa hukumu ya hijama, bimaana na ile damu ambayo mtu unakwenda hospitalini wanakuchota damu kwa ajili ya kumuongeza mtu mwingine, hii pia inaharibu swaumu. Hivi ndivyo anavyosema mtunzi wa kitabu na Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Saleh Al-Fawzan, wao pia wameona hivyo kwamba damu hiyo inachukua na nafasi ya hijama, inapelekea kuharibu kwa swaumu. Lakini kama jinsi tulivyosema, mtazamo ungaliki pale pale kwamba kauli yenye nguvu ni kwamba naye hiyo damu ya kwenda kuchotwa, kutolewa damu kwa ajili ya kumuongezea mtu mwingine, huyu mwenye kutolewa damu haiharibu swaumu yake, haiharibu swaumu yake. Anasema Sheikh, walakin idha kana li daruratin fa innahu la ba'sa bihi min ajli ad-darura. Ikiwa mtu ataenda kutoa damu kwa ajili ya dharura, imehitajika damu, kuna mtu anahitaji msaada, hakuna tatizo lolote kwa ajili ya dharura, hakuna tatizo lolote. Wayuftiru man suhiba minhu damu alkathiru wa yaqdi ba'da dhalika, na yule ambaye atakayetolewa hii damu saumu yake itakuwa imeharibika na atalipa kwa siku nyingine. Hii saumu yenye aliharibu hii siku ya wakati alitolewa damu atailipa siku nyingine. Hapa unapotazama aliposema adamu alkathir, damu nyingi, bimaana mafuhumu, ikiwa ni damu chache haiharibu swaumu, ikiwa ni damu chache haiharibu swaumu. Hivi ndivyo alivyosema, alivyoona mtunzi wa kitabu, Allah amjaze khairi, na Sheikh Ibn Baz na Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Saleh Al-Fawzan na wengine katika wanazuoni. Lakini yale anayotudhihirikia wallahu a'lam ni kwamba kauli ni mfano wa ile kauli ya hijama kwamba haiharibu saumu kama jinsi hijama haiharibu saumu. Jambo lingine, al-aklu wa shurbi, kula na kunywa vinaharibu swaumu. Ongeza na lingine aljimaa, tendo la ndoa vinaharibu swaumu. Hivi vitu vitatu vinaharibu swaumu kwa dalili ya aya, hadithi na makubaliano ya wanazuoni wote kwa ujumla, vinaharibu swaumu. Wa kullu ma kana mulhaqan bil akli washurbi, na kila kitu ambacho kinachukua nafasi ya kula au kunywa, sio chakula lakini kinachukua nafasi ya chakula au nafasi ya kinywaji. Kalmahalili almughdiya, kama vile mfano wa zile sindano za kulishiza, almughdhiya lilbadani, za kulishiza mwili. Kuna mtu yekula hali lakini anakula kupitia sindano, anakula kupitia sindano, anapewa dawa ambazo zinakuwa kwake kama chakula. Anasema shekhe, wakadhalika haqnu dami fil badani, kama vile sindano ya kupeleka chakula, sindano ya kupeleka damu kwenye mwili, yani kuingiza damu ndani ya mwili, kuingiza damu ndani ya mwili, yani bi maana mtu anaongezwa damu. Fa innahu yughadhi albadana, hii inakuwa inalishiza mwili. Fa kulluha muftirat, hivyo vyote vinaingia katika hukumu ya kufungua, ya kuharibu saumu ya mtu. Jambo la kufata, taamudu inzali almanii bimubasharatin au taqbil, mtu kukusudia kujitoa maji ya uzazi, sawa iwe ni kwa kucheza na mke wake, kwa kumshikashika mke wake au kumbusu. Na haya tumekushazungumza katika darsa zilizotangulia. Kutokana na hadithi ya Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yaqulu Allahu azza wa jalla as-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu nami ndiye mwenye kuilipa hii saumu. Yada'u shahwatahu, mwanadamu anaacha mambo yake ya matamanivu, mambo yake ya shahwa, wa aklahu, na chakula chake, wa sharbahu, na kinywaji chake, min ajili, kwa ajili yangu mimi. Hadithi amepokea Bukhari. Wakadhalika aljima'u fa innahu yuftiru bihi, hivyo hivyo na jimaa, tendo la ndoa, mtu anakuwa amefuturu, anakuwa amefungua kupitia hicho kitu. Kwa hiyo mahallu shahid yada'u shahwatahu, mtu anaacha matamanivu yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine, khuruju dami alhaidhi wan nifas, kutokwa na damu ya hedhi na damu ya uzazi, minal mar'ati, kwa mwanamke, fa innaha tuftiru bihi, mwanamke huyu anakuwa ameharibu saumu, saumu yake inakuwa imefunguka kupitia hivyo vitu, damu ya hedhi au damu ya nifasi. Wala yasihu saumuha ma'a dami alhaid wan nifas, na wala haiswihi mwanamke kuswaumu na hali ya kuwa iko kwenye damu ya hedhi na au iko kwenye damu ya nifasi, hata tatuhura, mpaka pale atakapotaharika ndipo anaruhusiwa kuswaumu. Sasa kutaharika kutoka katika hedhi au kutoka katika nifasi. Kutokana na hadithi ya Abi Saidi Allah amridhie, kasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alaisa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, hivi mwanamke anapokuwa katika hedhi si hasali na haswaumu? Fadhalika nuqsanu diniha, hayo ndiyo mapungufu ya dini yake, hayo ndiyo mapungufu ya dini yake. Lakini sio kwamba eti ana dhambi, hana dhambi, la, hana dhambi. Hadithi amepokea Bukhari. Wa hadha almuftir laysa lilmar'ati fihi khiyar, na hiki kitu ambacho tunakizungumzia kwamba kinaharibu swaumu, mwanamke hana nacho khiari, sio eti ndo anakileta kwa kutaka, la, li'annahu min jibillati almar'ati bikhilafi almuftirati alukhra, kwa sababu hiki ni katika maumbile ya mwanamke tofauti na vitu vingine ambavyo vinaharibu swaumu. Hii damu ya hedhi, damu ya nifasi, sio mwanamke ndo anayejipangia, la, hii ni maumbile ambayo Allah ndiye ameipanga wakati wake wa kuja. Fa innahu yajibu ala almuslimi an yatajannabaha fi sawmihi, basi afaa muislamu ajiweke mbali na hicho tunachokizungumzia, hivyo vyenye kuharibu swaumu wakati atakapokuwa ndani ya swaumu. Na wala ndugu yangu Muislamu, usidanganyiki, usipumbaziki na baadhi ya watu ambao wanazipinga hadithi za Mtume pasina kuwa na ilmu ya hadithi. Kutokuwa na ilmu ya kujua hadithi ni wakati gani na kuwa sahihi, wakati gani na kuwa dhaifu. Wao wanakwenda kiakili akili tu, maadamu akili yake haijakubaliana na hiyo hadithi anakwambia ni dhaifu. Leo anakuja mtu anakwambia mwanamke akiwa kwenye hedhi analazimika kufunga. Mwanamke akiwa kwenye hedhi analazimika kufunga. Hii ni kauli ambayo ina ujinga ndani yake, ina ujinga ndani yake, na ni moja katika aina fulani ya kuonyesha jinsi gani watu kama hawa wanapinga hadithi za Mtume, wakijiita kwamba wao ni Qur'aniyuna, kwamba wao ni watu ambao wanakwenda na Qur'ani tu, vilivyothibiti ndani ya Qur'ani ndivyo wanavyovichukua. Na hawa sio Qur'aniyuna, kwa sababu Qur'ani inahimiza watu kufuata hadithi za Mtume pia, bali hawa watu wana nauu fulani ya ilhad. Hawa ni watu ambao wanajifanyaga ni watu wa maakili akili sana, Al-aqlaniya, yani wanakwenda sawa na vitu ambavyo akili yao inakubaliana navyo. Unakutana wanapinga hadithi, wanapinga sunna nyingi kwa ajili ya akili zao finyu. Allah atuweke mbali na shari zao. Kwa hiyo jambo lingine, yajibu alaika ayuha saimu an tatajannaba kulla ma yuaddi ila alfitri min alasbabi almuadiyati min alasbab almuaddiyati ila dhalika, kujiweka mbali na kila, ewe mwenye kusaumu, jiweke mbali na kila sababu ambayo inapelekea kuharibu saumu. Kullu ma yuaddi ila alfitri min alasbab almuaddiyati ila dhalika. Walidha qala nabii sallallahu alayhi wasallam lilaqit bin Sabir, ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia Laqit kwenye hadithi tuliyosoma katika darsa lililotangulia, wabaligh fil istinshaq illa an takuna saima, pandisha maji kwenye mapua wakati wa kutawadha isipokuwa utakapokuwa ndani ya saumu, ili kulinda usiharibu saumu yako. Jambo lingine, yajibu alayka an tuhafidh ala saumika min al-umuri allati tudhhibu bi thawabihi au tadhhabu bi thawabihi. Basi ni wajibu kwako wewe mwanadamu kuhifadhi saumu yako, kuilinda saumu yako kutokana na vitu ambavyo vitaweza kuipeleka thawabu zako. Kalkadhib, kama vile uongo, kusema uongo inaweza kusababisha ukapoteza thawabu, kwa sababu unapata dhambi. Kusema uongo ni haramu. Walghiba, na utesi, kuteta pia ni haramu, inapelekea kupata dhambi. Na ndio maana Imam al-Auza'i akasema kwamba utesi unaharibu swaumu. Yani Imam al-Auza'i anasema kwamba mtu umeswaumu alafu ukamteta mwenzako, swaumu yako inaharibika, hiyo siku utailipa tena siku nyingine, baada ya Ramadhani utalazimika kulipa. Wanamima, na uchonganishi, wa ghairiha, na vinginevyo katika madhambi, wa ghairiha min adh-dhunubi, na vinginevyo katika madhambi. Imam Ibn Hazmi rahimahullah, yeye akaona kwamba vile madhambi au maaswi ya aina yoyote yanaharibu swaumu. Mtu kama umeswaumu kisha ukafanya maaswi, swaumu yako inaharibika. Kwa hiyo inabidi Waislamu tuwe makini, tulinde swaumu zetu. Usijikutane mtu umeswaumu mwezi mzima, kumbe mbele ya Allah uko na zero, hakuna chenye umefanyaga. Tuwe makini sana. Wakadhalika tajannabil jahla ala nnas, jiweke mbali na kuwafanyia watu vitu vya kiujinga, vitu vya kiupuuzi. Hata ala waladika au zaujatika, hadi hata mtoto wako pia usimfanyie vitu vya kiujinga, hata mke wako usimfanyie vitu vya kiujinga. Watajannabi siyaha, na ujiweke mbali na kukaa mtu mwenye kupiga piga fujo hovyo pasina kuwepo faida yoyote. Walkhisama, na ugomvi. Wantabihi lisaumika intibahan tamman hafidhaka Allah, uwe makini, tanabahi kwenye saumu yako, kutanabahika kuliko kuwa kwa hali ya juu kuliko timia. Allah kuhifadhi. Ilinde saumu yako vyema. Leo umebahatikiwa kuidiriki, wako wangapi unaowafahamu wewe hawakuweza kuidiriki? Kwa hiyo mshukuru Allah kwa umeidiriki, zidisha juhudi, utoke hapa upige hatua, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Jambo lingine, minal muftirati ta'ammudul qai, katika vitu vingine ambavyo vinaharibu swaumu ni mtu kukusudia kutapika, bi maana mtu kujitapikisha. Kwa hadithi ya Abu Huraira kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kasema, man istaqaa amidan fa alayhi alqada, yule ambaye atakayejitapikisha kwa kusudi analazimika kulipa hiyo siku. Waman dhara'ahu alqai'u fala qadaa alayhi, na yule ambaye amezidiwa na matapishi akatapika bila sababu yoyote, akatapika bila kukusudia, basi mtu huyo hakuna kulipa. Hadithi amepokea Imamu Daraqutni. Mtunzi wa kitabu anasema fa in kharaja alqai'u bila ta'ammudin, fala yuftiru bihi. Ikiwa matapishi yatatoka bila makusudio, bila sababu yote yenye mtu amefanya, hakuna kulipa, hakuharibu swaumu. Wa amma al-amid fayalzamuhu al-qada'u, ama ambaye ametoa matapishi kwa kukusudia, kajitapikisha, huyu ni lazima kwake kulipa. Wa kullu al-muftirat inma yuftiru biha man kana aliman biha dhakiran mukhtaran la nasiya au jahilan au mukraha. Hivi ni vitu muhimu ambavyo alivyovizungumzia, shuruti ambazo zinapelekea mtu kuwa ameharibu saumu yake. Vitu vyote ambavyo vinavyoharibu saumu lazima ambaye alitokewa na kitu kimoja kati ya hivyo vitu. Kwanza awe na ujuzi, aliman biha, awe anajua kwamba hiki kitu kinaharibu saumu, awe anajua kwamba hiki kitu kinaharibu saumu. Dhakira, pia awe ni mwenye kukumbuka, asiwe amekula kwa kusahau. Mfano mimi nimesahau kwamba nimeswaumu nikaanywa, nilipomaliza kunywa mtu anakuja ananiambia umekunywa na uko mswaumu. La, subhanallah. Usiseme basi acha niendelee tu nakula, hapana. Kwa kuwa umesahau endelea na swaumu. Mukhtara, tena mtu awe amekula kwa kutaka, awe ameharibu swaumu kwa kutaka. La nasia, bimaana isinu kwa kusahau, au jahila, au kwa ujinga, au mukraha, au kwa kulazimishwa. Umebanwa na watu ambao si Waislamu wakakuwekea silaha kama auli tunakuua kadha wa kadha, ukalazimika kula. Lakini usili nafsi yako imefurahia kwa kula, la, unakula kwa sababu umelazimishwa. Kwenye masala ya kutapika kuna mitazamo miwili kati ya wanazuoni. Mtazamo wa jumhur, wanazuoni wengi wanaona kwamba vile mtu kujitapikisha swaumu inaharibika, wakastadili na hii hadithi. Na wengine wanazuoni wakaona kwamba vile swaumu haiharibiki, na wakaona kwamba hii hadithi man istaqaa amidan fa alayhi alqada ni kwamba ni hadithi iko na udhaifu ndani yake, yani ni ma'lul mu'allun, ina ugonjwa fulani ndani yake hii hadithi. Na hii kauli ya pili ndio kauli ambayo inatudhihirikia kwamba kutapika hakuharibu saumu ya mtu, ila kwa sharti ni kujichunga wakati utakapokuwa umetapika, yale matapishi yasirejei tena kooni yakateremka. Kama utatapika vikatoka pasina kurejea, saumu yako bado ipo. Hayo ndio ambayo yanatudhihirikia, ndio penye nafsi yetu inamili, na ndio msimamo wa Imamu al-Bukhari rahmatullahi alayhi. Baadhi ya vitu ambavyo vina mimbabil faida, vitu ambavyo vingine vinavyoharibu swaumu, shurbu dukhan, kuvuta sigara, kutumia sigara inaharibu swaumu. Kutumia sindano ya chakula tumekushaizungumza hapo kabla, inaharibu swaumu, lakini ikiwa sindano sio ya chakula, la basi, hakuna tatizo lolote. Ama miongoni mwa vitu ambavyo haviharibu swaumu, albukhakh. Albukhakh maana yake ni moja katika aina za dawa ambazo zinatumiwa na watu wako na ugonjwa wa asma, ugonjwa wa pumzi kubana, kisha mtu anatumia hiyo dawa, ni kapompe fulani hivi anaweka kwenye kinywa afu anakafinya ili kutaka kufungua sehemu ambazo pumzi imekuwa imiziba. Hii haiharibu swaumu, hii dawa haiharibu swaumu. Kadhalika kutumia dawa ya mswaki wakati wa kuswaki haiharibu swaumu, ni kujichunga tu isi penyi na kuteremka kooni. Naam. Kadhalika mtu anaweza kuwa anapika chakula akahitaji asikilize kwamba chumvi imo, akawa ameonja kusikiliza chumvi, kuhisi ili apate kuhisi kwamba chumvi ipo vizuri, kisha akatema, la basi. Au mtoto mdogo anahitajia kula, mzazi anamtafunia chakula kisha anamlishiza mtoto wake, la basi, hamna tatizo lolote, ila usimezi tu. Mzazi jichunge kutokumeza hivyo vitu. Haya ndio ambayo tumezunguka nayo katika siku hii ya leo, japo ni machache ambayo tuliyakusanya. Allah tuwafikishe katika darsa lingine litakalofuatia.
Hadha subhanaka Allahumma bihamdika, hadha wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.